Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe Hamisi, mbona unafujo bwana?
Hatari zote hizi ni kazi ya Sheikh Omar Muhiya rahmatullahi alaihi.
Naam.
Sasa aje atufungulie, lakini pia chuma cha mkuranga kazi anayo,
Kashakimbia.
yupo naye chuma karibu, chuma cha mkuranga karibu. Sheikh Omar, chuma ananong'oneza, anasema acha anze yeye.
Chuma hiyo. Chuma. Kama ulivyoniambia au?
Matayesa.
Kama ulivyoniambia. Usipasue spika zetu sisi.
Sallallahu ala Muhammad.
Tutakosa na hewa ndani. Basi washa hisia.
Kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh Musa hapo wa TBC, mwambie aje. Mimi sikae mbali na
Sheikh, egemea kidogo huku nyuma. Sheikh.
من قبل الخلق، من قبل الخلق، من قبل الخلق، من قبل الخلق، الكون كان نبيا.
Ngoja nijadiliane na
هذا محمد
Allah Allah.
من قبل الخلق، من قبل الخلق، من قبل الخلق.
Allah.
هذا رسول الله.
Allah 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 Allah.
هذا محمد. من قبل الخلق الكون كان نبيا.
Rudi tena model ile.
هذا هذا رسول الله، هذا محمد
Sallallahu alayhi wasallam, salatu wassalamu alayhi, alfa salat.
من قبل الخلق الكون كان نبيا. هذا أبدأ بمدح الهاشمي ممجدا.
Chuma iko.
أبدأ بمدح الهاشمي ممجدا. طه الذي بنصر كان مؤيدا. طه الذي بنصر كان مؤيدا. طه الذي بنصر كان مؤيدا.
Nani tena chuma?
نعم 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 نعم
Naam.
نعم. سرى طيف من هوى فأرقني،
Allah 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 Allah.
والحب يعترض اللذات بالألم. نعم
Naam.
نعم
Naam.
نعم. سرى طيف من هوى فأرقني،
Chuma imetolewa.
Allah Allah.
والحب يعترض اللذات
Sasa rudie tena.
بالألم.
Sallu ala nabi.
نعم
Naam.
نعم نعم. سرى طيف من هوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالألم. لا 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 لا. والحب يعترض اللذات بالألم. يا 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 يا. نعم. صلى الله على محمد.
Umekosa hela wewe bwana.
Sheikh Omar, Sheikh Omar ye.
Piga Omari Mwinyi.
Jamani, leo hapa
Sheikh Omar.
Piga sio Omari Mwinyi.
Asikimbie wewe.
Ndio maana akakaashika
Piga sio Omari Mwinyi.
Piga huyo.
Huo mlango uliochini unatuharibia picha kidogo.
Keni mlango asikimbie.
Piga Sheikh Omar Muhiya huyo.
Chuma kama ulivyoniambia nimeona.
Umefungia nini hivi hapa?
Piga Sheikh Omar Muhiya huyo.
Jamani, Muhiya hajatunzwa na Chuma hajatunzwa jamani.
Abdalla hujatunza.
Eh?
Piga Sheikh Omar Muhiya.
Hujatunza Abdallah.
Chuma.
Piga Sheikh Unafurahi.
Bwege yuko wapi atunze?
Huyo akitunza mbogo si tunza huyo.
Eh? Eh.
Hata hiyo hela siweke mfukoni.
Au nishike.
Nasikia Sheikh Abdallah?
Niaje?
Sheikh Haidar anasema ukitunza
Shabasi, mlango huo.
Eh.
hiyo hela Chuma asitie mfukoni, si hela hiyo.
Ngoja Misi Musa aanze kutunza.
Haiwi nusura
Umetuangusha Chuma.
ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku ya Kiyama.
Allah, Allah, Allah.
Sala na salamu zende juu yake Abul Qasimu na jamaa zake waliomsifu ni kama ndoto
Eh.
waliomsifu ni kama ndotoni, walokisadifu wamekibaini, wamekibaini.
Chuma umeanza mwenyewe. Chuma mwalimu. Ah, chuma mwambie.
Allah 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 sallallahu alayhi sallallahu alayhi Allahumma salli alayhi salatu wassalamu alayhi.
Chuma usikimbie, chuma, chuma.
Walokisadifu wamekibaini,
Allah Allah Allah.
Piga chuma huyo.
haiwi nusura ila
Arudi tena.
Allah alayhi salatu wassalamu alayhi.
Chuma arudi tena.
Piga chuma huyo.
haiwi nusura ila kumwegama Mtume Bashira, Bashira, Bashira siku hiyo ya Kiyama. Sallallahu ala Sayyidina
Mwalimu husika bado, mwalimu.
Mwalimu bado, mwalimu,
Muhammad.
Mwalimu husika, mwalimu husika.
mwalimu bado, mwalimu.
Shehe, bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo inshallah.
Mwalimu bado, mwalimu.
Sheikh Haidar.
Msanii mzuri ni yule anaondoka wakati watu wanamhitaji. Wewe nenda tu bwana.
Chuma tumekimbia.
Sheikh Abbas, hebu mpe Sheikh Haidar anasemaje vile?
Nimesema hivi, Uislamu ni mtamu kwa sababu Chuma kaondoka na ubora wake na Muia naye anaondoka na ubora wake.
Nani kapigwa? Nani kapigwa?
Ni vigumu kusema nani kapigwa kwa sababu kila mmoja ana sauti nzuri kwa namna yake.
Mashaallah.
Hakuna draw, inategemea na wewe unatazama vipi.
Allahu akbar.
Niingizie Voda ya 48 sasa na 100,000 sasa. Voda ya 48. Kimbia. Sheikh Haidar,
Naam.
Taaliki yako imeishia hapo. Habari nzito, habari nzito. Jazakallah khair. Amin. Sheikh Jafari sijui anatuambia nini. Mpe shekhe wetu kidogo. Karibu shekhe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Angalau mukhtasar.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, zangu Waislamu, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Zangu Waislamu, pia nitakuwa ni mtovu wa fadhila kama sijashukuru shekhe wetu au shekhe letu, pia kijana wangu Sheikh Athman kwa kazi nzuri anayoifanya. Shekhe, Mwenyezi Mungu akuzidishie na kulipe kadhalika. Kazi anayoifanya ni kubwa, na mimi binafsi yangu nafarajika kwa sababu unapojenga ghorofa ukiweka msingi mzuri chini, basi ile ghorofa juu itahimili. Kwa na imani tumejenga msingi mzuri wa ghorofa. Msalini Mtume. Mimi kwa jina naitwa Jafar Hakim Mtangi, ni mudiri wa Rahmani Madrasa, madrasa ambayo kimeasisiwa na marhumu Sheikh Nyenje pale Ubungo. Sisi tukiwa wanafunzi, mimi hapa na Sheikh Hasara pale, Sheikh Hasara jina gani mwingine Sheikh Haidar, yule tulikuwa tunasomeshwa pale Ubungo maji wenzetu, kwa sababu haoni, akishika kashika, sisi wenye macho tunachukua muda mrefu tumsalie Mtume.
Haidar.
Lakini pia vile vile mashekhe wa Haudhiyatun Nabawi, mashekhe walipita hapa. Mimi naitwa Jafar, hivi ndio vitu vyangu. Tumsalie Mtume. Na nichukue nafasi hii kabla sijazungumza neno moja tu, rudishe maiki. Tarehe 22 tutakuwa na hadhara pale Rahmani Madrasa Ubungo Msewe. Kwa hiyo mashekhe mjiandae, msalie Mtume, mjiandae au mambo tunataka kule inshallah. Madrasa ambayo kule inaitwa Rahmani Baba Yao Ubungo. Ukisikia Rahmani Baba Yao Ubungo, basi ndio ile kule. Mambo hayo ndio hayo, tusalie Mtume. Lakini ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo ni hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, buniya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Tusalie
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ili tupate janna hadi tuingie peponi, sharti tushikamane na nguzo tano katika Uislamu. Tusalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tukizishikamana hizo, na hizo ndio mhimili mkuu wa Uislamu. Kwa kifupi, al-awwal ashhadatu an la ilaha illallah wa anna, ni kuwa Muislamu. Kutamka kalma taini maana yake ni kuwa nani? Muislamu. Na ni ahadi, kumwahidi Allah kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nitatekeleza yale yote ambayo ni makusudio yako wewe ulioleta katika ulimwengu, na kukatazika kwa yale yote ambayo ulionikataza wewe na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa kila Muislamu kwa kifupi inalikiwa alitekeleze hili. Maana kuwa Muislamu ni kukubaliana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukatazika kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu jumla jumla. Msalini Mtume. Tuingie katika Uislamu kizati, sio kinafiki. Kuna Uislamu kuingia kizati, kuna kuingia katika Uislamu na kuingia katika Uislamu. Tusalimu Mtume. Unaweza ukaingia katika Uislamu ukaahidiana Mwenyezi Mungu ukatamka kalma, alafu baadaye hutekelezi yale ambayo kwamba uliyokuwa ndani ya kalma la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tusalimu. Mfano, inawezekana ukaingia katika Uislamu alafu ibada ya sala tano hutekeleze. Inna lillahi. Unaweza ukaingia katika Uislamu lakini baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha uvitekeleze. Inna lillahi. Ndugu zangu, sisi tuingie katika Uislamu jumla jumla. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwisho akasema wala tattabi'u khutuwati shaytani, na wala msizifuate nyayo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa shetani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa dhahiri. Usalini Mtume. Ndio maana Allah katika hadithi al-Qudusia tuambiaje? Inna shaytana aduwwakum, hakika shetani ni adui yenu nyinyi, wa adui, na ni adui yangu mimi Mwenyezi Mungu. Fatakhadhu aduwakum, fanyeni huyo ni nani? Huwa ni adui yenu. Tusalini Mtume. Kwa hiyo tuingie katika Uislamu jumla jumla. Yale alitukataza nadhani sisi wote hapa tunajua. Sisi wote ni maalimu, sisi wote ni mashehe, tutekeleze kwa vitendo. Ndio maana kwa kumalizia, anatuambia Allah katika hadithi Qudsi anasema al-ilmu bila amal, elimu bila matendo, kamathali shajari bila thamani, kama vile mti bila matunda. Tusali tu. Kwa sisi tunajua tuna elimu, kwa kama hatutofanyia kazi elimu zetu tulizokuwa nazo, basi itakuwa sawa sana mti ambao hauna nini, hauna matunda. Kwa tuingie katika Uislamu na tufanyie kazi Uislamu. Lakini athani kumalizia tuishie hapo, iqamati sala, kuwa na istikama na swala yako. Tusali tu.
Allahumma salli alayhi.
Kuwa na istikama, kuwa na msimamo kutekeleza khamsa salawati ya subuhi wa dhuhuri wal asr wal maghrib wal isha, tena biaukatiha, kwa nyakati zake maalum. Tusali tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume anatuambia as-salatu imaduddin, swala ni nguzo katika dini. Faqad aqamaha, yule mwenye kuisimamisha hiyo swala au mwenye kuwa na istikama na swala, faqad aqama ad-din, akamtu amesimamisha nini? Dini. Wa man tarakaha, na yule mwenye kuiacha, faqad hadama ad-din, huyo amevunja nini ndugu zangu? Amevunja dini. Tusalimu Mtume. Sasa wewe jalia uvunje dini ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu itakuwa salama.
Allahumma
Kwa kumalizia, Mtume nini? Mtume anatuambia kitu kimoja, shekhe, sisi tuendelea huko kwingine, tuishie hapa. Mtume anatuambia man taraka salati hatta madha waqtuha, yule ambaye mwenye kuacha swala mpaka ule wakati wa swala ukampita, thumma qadha, kisha akasema sasa hapana, mimi nakwenda kulipa kadha. Yaani alikuwa na kazi zake, akasikia unadii wa swala, akasema hapana, mata wakati dhuhuri walila yadhila dhillu kulli shahra saa 8 saa 10 sitaswali, inna lillahi.
Sasa ule wakati wa swala ukampita, hakuiswali ile swala, thumma qada, kisha akasema sasa bwana nakwenda kulipa kadha. Mtume anasema udhiba fi nar haqaba, mtu huyu atakwenda kuadhibiwa katika moto kipindi cha hukuba moja. Swali Mtume anaifafanua hukuba, Mtume anasema ala haqabu 80 sanata, hukuba moja ni miaka 80 motoni.
Allahumma salli
Wasanatu 360 yawma, mwaka mmoja hapa duniani una siku 360. Kullu yaumin, kila siku moja ya huko kana miqdaruhu alf sana, sawa sawa miaka 1000 hapa duniani. Mwanadamu akuzia swali. Inna lillahi wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli tunafurahia kwa nasaha kama hizo, lakini pia mbali ya nasiha hizo tunamshukuru wallahi Chuma cha Mkuranga leo amevurugwa, chuma anatisha.
sallallahu alayhi, sallallahu alayhi.
Nilivyoiona ile miwani yake kwanza sikuelewa elewa, nitaka nimwambie madha tadharu ala ainai, kumbe alikuwa na mundhar. Habari zake nzito, amependeza, amependeza.
Piga shomari.
Na sisemi ni mshindi sana kwa sababu hii maiki tamu, lakini sikatengenezewa na Sheikh Omar. Sasa Sheikh Omar anasema kwake na kwa Sheikh Uthman Michael vifaa kama hivi vinapatikana kwa sababu ya kufurahisha nafsi, kihitaji sinia, turubai, maiki, mabusati kwa ajili ya shughuli zako kama hivi, inshallah utapata. Sambamba na hilo, na Sheikh Omar Muhiya mwenyewe katuwakilisha vizuri sana, Allah ambarikie. Na huu ni uradi ambao uradi wetu huu unaendelea kila leo, kwamba tunajua tukikutana Ijumaa tutafurahia, tutakachofurahia tutafurahia chakula kwa ajili ya matumbo yetu, lakini pia tutafurahia vile vile mioyo yetu kwa kusikia sauti nzuri. Lakini pia tumshukuru Ustadh Jafari, alhamdulillah, na yeye ametuwakilisha vyema. Tutambue hudhur ya wanahabari wote waliokuwepo hapa kwa ajili ya kusukuma Uislamu mbele, na sambamba na yote na mashaikh waliokuwepo na wazee wote na wageni wote, karibuni sana katika busati letu. Na faminna saimun wa minna muftir, kwa ajili ya nisfu Shaabana. Najua kuna baadhi watakuwa wamefunga na kuna wengine watakuwa wapo katika kuftari. Tunashukuru nasaha za Sheikh Haidar Msiri, lakini pia sambamba na yote yale tunaye Sheikh Nasr kutoka Kiwalani, sahibu nahau wa nuhat, lakini pia na maimamu mbalimbali, lakini pia bila kuwasahau wazee wa Juhud Almubaraka, watu wa da'wa na tabligh, lakini pia pamoja na muqimini wenyeji katika mji wetu huu. Allah sote atupe baraka za mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaaban, na tuwafikishe kuifunga Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Tunamwomba Allah kwa hisani yake na mapenzi yake, Ramadhani hii tuifunge kwa uwepesi na ilete neema kuliko Ramadhani zote zilizopita katika maisha yetu. Atupe kibali cha kuyaaga kabisa maasi na tuhifadhie Ramadhani hii akatulipe kesho Kiyama. Kupitia Ramadhani hii tulokuwa wagonjwa, Mwenyezi Mungu atuponyeshe. Kupitia Ramadhani hii watu ambao wamefukarika, Mwenyezi Mungu atujazie pesa mifukoni mwetu. Kupitia Ramadhani hii tusifarikiane na wenza wetu, ndoa zetu zidumu. Yanapotokea mawimbi, yawe mawimbi ambayo tunaweza kustahimili ndani yake. Ama kwa sababu wakati umekwenda sana, wakati umekwenda japo ni ule ule wa kawaida, kwa hakika zimebakia siku chache kabisa kuielekea mwezi wa Ramadhani. Hakikatan sisi Ramadhani ikija huwa tunafurahi kwa sababu ni shahrul hidayah. Tunategemea kupitia Ramadhani tutaongoka wengi, lakini ni shahrul Qur'an. Kupitia Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, wengi tumeiacha Qur'an ambayo ni hujjatun laka au alaika. Ahmad Shauki asema li aymanihim nuran, kuliani mwao wana tochi mbili, Qur'an na Sunna, lakini wanatembea kwenye kiza. Wana mataa mawili makubwa, lakini haoni mwanga wa Qur'an. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa Qur'an, atufufue na Qur'an. Kwa hiyo mwezi huu unakuja, kama mwezi unakuja, tukumbushane vitu muhimu. Cha mwanzo, itikafu. Ili ukae itikafu Ramadhani, lazima isti'dad, maandalizi ya kihela, uweke vizuri budget kuanzia sasa. Watoto watavaa nini kuanzia sasa, tutafuturu nini, ili ukijifunga msikitini vitu hivi visikutoe timing. La pili, Ramadhani mpaka sasa wafanyabiashara washaficha vya kuficha, walangue Ramadhani. Mavazi yashafichwa, usiuze hiyo kanzu mpaka ifike Ramadhani ili iuzwe kwa bei, na tunaolanguliwa ni sisi. Kwa hiyo ni muhimu mabwana, hivi sasa kila mmoja akaandaa bajeti yake pale panapowezekana. Hivi sasa hatuna njaa, tunaweza tukatembea juani, tumekula, tupambanie kwa ajili ya Ramadhani. Pale tunaposhindwa tumwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nirudie maneno muhimu. Tuliona since yesterday ilikuwa ni siku ya kusamehewa madhambi. Dunia nzima imesamehewa dhambi, watu wawili tu hawajasamehewa dhambi, mshirikina na mwenye chuki, husuma, ugomvi na jamaa zake. Kwa hiyo ni fursa kutembelea ndugu, ni fursa basi kujiweka chini tukasuluhishana. As-sulhu khair. Katika mambo yanayosababisha watu kufungua milango ya riziki zile ngumu ngumu, jamani, ni kuwashika ndugu hata kama ni washirikina. Usiwatupe ndugu kwa sababu ya imani yao mbovu. Ndugu hawatupwi. Ukisoma ndani ya Sura Luqman iko aya inasema, wazee wazazi wa injahadaka, ikiwa watakuforce, ikiwa watakulazimisha ufanye mambo, kwa hakika mambo hayo ni ya kumshirikisha Allah, kwa sababu tauhidi ni muhimu na wazazi ni muhimu. Fala tuti'huma, kwa pale usiwasikilize, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, endelea kuwatendea wema, wasaidie wazee wako wawili. Hasa kipindi kama hichi, ndugu zangu, tuwakumbukeni waliotangulia mbele ya haki. Kila mmoja awasomee dua wazazi wake. Qissatu walidain qissatun taktubuha ant wa tarwiha auladak.
Maisha unaoishi na wazazi wako wawili, hii ni simulizi wallahi, unaiandika kwa mikono yako mwenyewe, alafu watakaosoma kitabu hicho watoto wako. Hivi sasa wewe kama jeuli jeuli, mfedhuli kwa wazazi wako, hata watoto wako hawatakuheshimu kabisa. Lakini mabwana, tutubie jamani, madhambi ya uzinifu tunayo mengi. Bali linsanu ala nafsihi basira. Ikiwa viongozi wanazini, sijui maamuma watakuwaje? Watu wanasali khamsu salawat, wallahi zinaa bado. Zinaa ni fedheha. Taarifu ya zinaa maana yake dhiq. Ukizini una dhiki maisha, ukizini una dhiki umri, na ukizini japo mara moja, Allah anakuondoshea haya usoni mwako. Mzinifu haoni. Mzinifu jambo la mwanzo huwa haoni, hata akiangalia haoni mtu mkubwa wala mtu mdogo. Lakini mzinifu hana aibu, anaweza akamtongoza mtu hata kama mama yake. Bi mkubwa anasemaje? Unaonaje wewe mtoto? Mtoto wa mwenzio, mkubwa mwenzio bwana, mzinifu. Lakini pia Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, anayezini hapo hapo Mwenyezi Mungu anamvua imani yote kama anavyovua kanzu mwilini mwake. Ndio maana ukizini leo, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya uzini. Na zinaa ni sumaku, kila siku yanaongezeka madhambi. Na ubaya wa zinaa inaleta khianatul lisan, mwisho wa yote siku ya kufa ulimi unakukataa. E bwana, sema la ilaha illallah. Oh, e bwana, huijui? Naijua. Sema kiwewe kile. Zinaa hiyo masturbation yenyewe shabihu lizina, yenyewe masturbation ina hasara 70. Vipi zinaa sasa? Na wanaozini mara nyingi wanakufa. Kwa sisi madokta wa tiba za mitishamba, kuna baadhi ya watu akimzini mtu mwenye majini mahaba, wale majini wanamuua, wale majini wanamuua. Na wanaozini wanakutana na mambo mengi. Nimepata taarifa Singida huko, maskini yuko bibi wa watu, yuko mdada wa watu haolewi, kwa sababu ukimuoa, ukimtafuta faraghani, kule chini kwake kuna chatu, kuna nyoka kule, jini lile limemvaa. Kila mwanaume anayemwingilia anang'atwa na kufa. Umefahamu vizuri eh? Siku hizi kuna maradhi yanaitwa visunzua, hatari kweli kweli, unakutana navyo kule. Lakini kuna baadhi ya wanawake wamefanyiwa ushirikina, ukimgusa umepoteza nguvu za kiume. Vivuli vya nuksi vya majini vinakupata kule kule, hata kama ni kazi za kidunia, sio kazi za kidini. Umeajiriwa pahala, ukiendekeza foniketi chafu, ile kazi inaingia nuksi. Utamkuta dereva akapata skeni mpya, mwisho ananyang'anywa, anapewa mtu mwingine, kwa sababu alipopata kaanza kufikiria totals. Kwa hiyo mabwana, zinaa inaturudisha nyuma sana. Tuikemee pepo hili hasa ndani ya Shaabani, na sisi wenyewe kwa wenyewe tupatane, tutakane radhi, tusameheane, tuombe toba, tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize katika mwezi wenye rehma kama huu. Sasa isiwe toba ya maneno peke yake, na kila kinachosababisha kupata msamaha tukifanye, kama kutoa sadakati kwa wingi, tuwasaidie wajane, tuwasaidie mayatima, tusaidie familia zetu, vitu viwe vya sura ya namna kama hii. Mwisho wa yote, katika kuzipata baraka za Ramadhani, kila mmoja kwa nafasi yake akatafute maji kwenye beseni Atawadhe yale maji, kisha yaoge, asafishe mwili wake kutokamana na hasadi. Hasadi ni kifungo, hasadi inarudisha nyuma sana. Mambo yanakuwa afadhali ya jana, kumbe una mihasadi. Na kinga ya hasadi ni kama ifuatavyo. Kinga ya mwanzo, tuwe na tabia asubuhi na jioni kusoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu tatu, tujipanguse mwili mzima tara. La pili, kinga ya hasad, mambo yetu tusimwambie kila mtu yakiwa mazuri. Nuksi ya mipango kutajataja. Umenunua tu kamera juzi, basi kila mmoja ndio matangazo. Unaijua hii Canon siku mbili tatu imedondoka imevunjika. Hasadi zipo. Umempata mchumba mzuri, basi hatupumui, nitaoa mimi. Siku mbili tatu unaambiwa ushaolewa. Hasadi. Kwa hiyo neema tuzihifadhi. Umepata kazi nzuri, basi sio mtaa mzima, kila pahala naijua kazi yangu mimi, naijua kazi yangu. Mwisho kabisa umepigwa chini. Hasadi. Na jingine, ukivamia miji ya watu, jifunze dua za kuingia kwenye mji. Kila mji una mambo yake. Na jingine, ukimwona mtu kaja nyumbani kwako alafu anaonekana kama hasidi, kila sana anaangalia angalia, ni nyumba yako hatari mazee bwana. Maanake kuna watu maskini wa maneno mazuri, maneno mabaya ni mabaya kweli. Nabii Yakubu alilaumiwa pale, la yahzunani katika kiraa sio, au la yahzununi an tadhhabu bi, tanisikitisha ukienda na huyu mtoto, wa akhafu an yakalahu dhi'b, alafu mara tahamaka kaliwa na mbwa mwitu. Sasa babangu Yakubu, kwa nini usingesema kitu chengine? Haya maneno ya kusindikiza maneno, hasa mtu akiwa na amali hatakiwi kuweka maneno mabaya mbele, yanatokea. Sio gari inaenda pia usema shekhe ndo makona ya Mombo, tukipinduka huko chini habari yake nzito, usiseme. Unaona watoto walipokuja jioni kwa baba yao, waliambia tulienda na huyu mtoto katika michezo yetu, watarakna Yusufa inda mata'ina, vile vile ulivyosema, faakalahu dhib, sikaliwa na mbwa mwitu, si alisema. Sasa siku moja namkaribisha mtu nyumbani kwangu, na yeye ni dai. Alipokaribia, karibu shekhe, karibu shekhe, akatokea mtoto wangu mdogo, ha! Huyu wako, na ilikuwa Ramadhani, na dua za Ramadhani zinajibiwa, wako? Ngambia ndio. Mwingine yule na hichi chako na haka. Basi nasubiria aseme mashallah. Unajua alisema shehe, ukiangalia vinakufaga hivi. Wallahi alisema hivyo, vikifikaga umri huu vinakufa. Mimi nishazika kama vitano, yaani umri huu ndio wakufa watoto. Kamtazama moyoni nikasema, wewe uniwezi, wewe uniwezi. Ya man la lahu wirdun fa innahu kirdun, asokuwa na zana yeye ngedere. Sasa ukimwona mtu kaingia ndani akabwabwaja maneno mabovu pale alipokaa, pakague hasadi pale, huyu kashaacha hasadi ndani. Unaikagua vipi? Pelekee chakula, asiondoke vile bila kula. Kaka nawa kidogo, nawa bismillah, ananawa mikono, yale maji yalionawa usiyamwage, yafiche. Akiondoka zake, kila alichokihusudu na kukitizama kimwagie yale maji. Kwanza pale alipokaa pale, safisha na yale maji yale. Ikiwezekana nyumba nzima yale maji alionawa mikono, ogeni nyote. Wanawachuoni wanasema umeivunja hasad. Mfano watu wote walioingia hapa, kila mtu ana macho yake, na mtu kuwa na macho mabaya si kwamba kajitakia, ni maumbile. Wa min ajli dhalika khuliqna, hayo ndio maumbile yetu, khulqia, tulivyoumbwa. Ina maana Kuna mtu tu macho yake ni makali, akiitizama ile miwani ya chuma cha mkuranga inakatika pale pale, inavunjika pale pale. Sasa kupitia jambo hili unakuta kwa mfano watu wa leo walioingia hapa, yale maji watakayonawishwa mikono, wewe ukayachukua yale maji kwa ajili ya kwenda kuyaoga, utaona machafu, lakini umepata tiba moja hatari sana. Katika mikono ya watu kuna tiba, tibika. La mwisho, hujapata maji ya watu, oga ya kwako mwenyewe, tawadha maji yako mwenyewe, alafu kaoge mwenyewe, itakusaidia sana sana tena sana. Kwa hiyo leo tunataka kusema Ramadhani hii tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu dua zinakubalika, atufungulie mambo yetu, na tunataka mengi mazuri, lakini jitahidi. Wenyewe wanasema piga ua garagaza. Mungu wetu ni wa kweli na sisi tuna Mungu mabwana. Mambo matatu mlilie Allah akupe, kwa sababu haya mambo matatu ni haki ya kila Muislamu. Mambo matatu upewe: upewe kipando, upewe nyumba, upewe na familia. Hivi vitu ndo vinavyotutesa sisi, vitu hivi vinatuumiza sana. Kipando, nyumba, lakini na familia. Ukishapewa vitu vitatu hivi, ukaombe dua nyingine, vitu vitatu Mungu akupe. Kuna mambo matatu nataka kumjua maskini ni nani. Mtu ambaye hivi vitu vitatu hana, fahuwa miskinun wahid. Vitu vitatu ikiwa humiliki, ikiwa vinakupa tabu, basi wewe ni maskini. Muombe Mungu akutoe katika unyonge huo. Kitu cha mwanzo, hakikisha tumbo lisikusumbue. Haya mambo ya kula biriani, ya kula sijui kitu gani, hizi ni mbwembwe tu, lakini uwe na uhakika, kihakika tumbo langu chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni sikosi, na muogo wangu naupata sehemu hii. Hakikisha isikusumbue. Mabwana, njaa inauma vibaya. Njaa, oh, kwanza njaa ufikiri inauma tumboni, ikizidi tumboni inakuja kichwani. Kila mwenye njaa na hasira hatari. Njaa inaweza ikakutoa kwenye reli. Umetoka asubuhi, umewaacha hivi hivi, umeenda umepiga, akieleweki. Jioni unarudi umechoka, upo ndani ya daladala, unafikiria naenda kumkopa saa 8, saa hizi saa 4 ya usiku. Mbele yako unamwona mtu amesimama anatoa shilingi 2000 kumpa konda, katoa na 10,000 imedondoka chini pale. Kuna vitu viwili vinakujia, kuna akili na kuna nafsi. Nafsi inakuambia riski mantasha hiyo, weka mguu shekhe. Yaani fasta fasta unakuta pa umebana pale. Akili inakwambia utaaibika humu, hii si halali yako hii. Ndio unaambia bwana njoo ukae, ukwambia tuendelee tu, kwa sababu kuna kitu umebana hapa. Basi njaa inakusababisha uibe, na kuiba ni kubaya, lakini njaa inafungua mlango wa sawali. Unaomba na ndevu zako uishi kwenye mageti ya Wahindi, unafukuzwa kule, lakini umeganda pale pale, unaomba. Kwa hiyo njaa ni adui. Ikiwa tumbo linakusumbua ndugu yetu, wewe bado ni maskini, tafuta njia mbalimbali za kukimbia huo umaskini. Inshallah, kwa baraka ya miezi Mungu atuepushie umaskini huo. Kitu cha pili ambacho kama huna wewe ni maskini, pakulala pasikusumbue. Hakikisha pakuweka ubavu pasikusumbue. Haya mambo ya kulala sebuleni, wa mwanzo kuamka asubuhi, wa mwisho kulala.
Unalala kwa sebule ya mtu, subiri kidogo, wageni bado hawajaondoka. Kwa wageni washaenda kulala wote, unakuja sebuleni unaegesha. Alfajiri na mapema unaamka, wasikukute pale. Hii ni shida, kulala kwenye mageto ya watu. Vaa kanzu nzuri, lakini unalala magetoni. Sheikh Omar Bakari ana studio yake, mwenzio anaweka kamera zake kule, anaeditia, akishafunga wewe ndio pakulala.
Mjomba.
Tumefahamiana vizuri? Mimi sijui chochote, nasema sema tu, si mnajua. Tumeelewana? Wallahi sijui chochote, napita pita tu, lakini huyu darasa huyu maneno yake tukiyapigia mstari habari zake nzito. Sasa pakulala pasikusumbue. Ukiona pakulala panakusumbua, basi wewe ni maskini. Jambo la mwisho, matamanio yasikusumbue. Matamanio ni kitu kibaya, utaaibika wewe, yasikusumbue. Ukiona kila saa asubuhi unajikamata na uelewi uende wapi, wewe bwana maskini, wewe bwana maskini. Hivi vitu vitatu hivi tumwombe Mungu atupe vitu hivi. La mwisho kabisa, la mwisho bila kutilia taaliki, hili la mwisho kabisa. Insha Allahu kheri, mwezi wa Ramadhani busati letu litaendelea kama kawaida. Kitakachofeli ni ile tu kwamba hakutokuwa na chakula mchana, isipokuwa kwa sababu Sheikh Omar katuwekea maiki kama hizi, darsa zitakuwa nyingi sana. Usishangae inshallah zikaanza asubuhi pengine mpaka jioni, ila zile nyakati za misikitini. Kwa hiyo watu watoe darsa kwa wingi, na kwa sababu ni mwezi wa kutakiana kheri, kila atakayerusha darsa kama zile atapata thawabu mara mbili. Kila darsa moja atapata thawabu za dunia na thawabu za akhera bila kukosa. Lakini pia na mtu atakayetoa darsa lazima naye afikiriwe ili kutiana nguvu. Ni mwezi wa kheri huu, ni mwezi wa baraka sana. Lakini pia sababu ni mwezi unahitaji bajeti, wewe na mimi na yule tuwafikirie baadhi ya wenzetu. Sheikh Haidar hapo alipo amekaa na saibu yake Ustadhi nani vile? Ustadhi Shaban. Ustadhi Shaban hana meno ya miguu, ni mlemavu, kamera zimuone, lakini pia na sisi tumuone. Lakini pia hapo hapo yuko na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar yupo na sisi hisia, fikra, sauti, lakini Sheikh Haidar wallahi hatuoni. Inaumiza sana, ni kadari za Allah. Sheikh wa mwanzo Ustadh Shaban, tukimaliza wote hapa, hata kama tunasema twendeni tukanawe mikono pale, basi yeye atatembea na mikono ile, mikono akanawe, afu anaichafua tena anatembelea. Ujanja hana, kadari ya Allah. Sheikh Haidar, yani sisi tunamjua kuliko yeye anavyojijua. Hajui hata sura yake ikoje Sheikh Haidar. Zile ndevu zake rangi yake hajui. Hapo amevaa kanzu nyeupe, lakini ukimuuliza nyeupe ikoje hafahamu. Lakini sisi tunamfahamu. Ukiona tu kwenye video bila hata kusikia sauti za yule pale Sheikh Haidar. Kwa hiyo pia vile vile tunawaziana mambo ya budget. Kwa hiyo kila mmoja hapa akili yake ina search, sijui nitaingilia wapi, na wakati wewe una macho una miguu, asokuwa na miguu wala macho ataenda kuanzia wapi? Na ni kawaida ukimfikiria mwingine Allah anaanza kukupa wewe kabla ya yeye. Kwa hiyo pia tuwatamanie mambo ya kheri.
Tuwatamanie sana mambo ya kheri. Nami kwa nafasi yangu namuomba Mungu hasa, narudia tena, kwa nafasi yangu namuomba Mungu anipe cha kunipa ili niwaneemeshe watu wa karibu. Watu wa karibu ndio sisi wote kwa ujumla, watu wa karibu. Na huwa sina tabia ya kuomba sasa, isipokuwa akitokea mtu nje kama kawaida yao, na hata hapa washakuja kuwakumbuka ndugu zao Ramadhani, basi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama watu watatufanyia takrima safari hii, basi wafanye takrima ya hayo mambo matatu niliyoyasema. Walete amana za kumwezesha mtu kuoa, walete amana za kumwezesha mtu kumiliki nyumba, walete amana za kumwezesha mtu kupata usafiri, na wallahi Allah atawalipa. Tunao wanawachuoni ambao itakiwa waenziwe kama Sheikh Abdurrahman Silim, wanachuoni mkubwa sana sana, kwa mahitaji ya elimu amejaa, lakini nina imani mahitaji ya dunia japo hana haja nayo hayakamilikaki. Sasa kwa maana hiyo, ukimfikiria shekhe kama huyu, umeokoa elimu, haukosi, haukosi kabisa, haukosi. Lakini pia kuna watu watakiwa wapewe zaka, mujahiduna fi sabilillah. Katika watu wanapaswa kupata zaka, watu wanaohangaikia dini ya Allah. Ukitizama sura za mujahidina hapa, sijui kama kuna mkoa au nchi hawazijui kwenda kuifikiria dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa upande wangu, kile ambacho mtakuwa nacho mtagawana na watu, na kile ambacho wapenzi wangu watanipa mtagawana na watu, na kama waja wa Allah wataleta sadakati zao, basi inshallah Ramadhani hii tutapeana. Lakini pia kama Mungu hakuwapa taufiki, Mwenyezi Mungu ana milango mingi, pengine mwenyewe atakatoe moja kwa moja bila kupitia watu hawa ambao tumewataja, na sisi daiman wa abada tunamtegemea yeye Allah. Alal aqal insha Allah, kila tukikutana Ijumaa yetu hatutokosa futari ya kurudi nayo, na kila Ijumaa tukikutana Ramadhani inshallah, kama kuna jumbe tutakuwa tunazikuta, kama kuna jumbe tutakuwa tunazikuta. Na mimi kwa macho yangu madhaifu naona kheri zishaanza kuwa, naona kheri zishaanza kuwa, tena kheri za hali ya juu sana. Nikifunga maneno ambayo hayachukizi, yanapenda kusikilizwa, nataka kusema hivi pia vile vile makameramani hawa, makameramani hawa Mungu awahifadhi, lakini makameramani kazi yao ni kuumwa na roho kila siku, kwa sababu mwenzio akipitisha chakula kinanukia kuwe uli hatari. Yaani ukiona kuna musabaqat alqur'aniya, mtu kashinda bodaboda, mtu kashinda nyumba, mara nyingine hana hata nauli ya kulirusha hilo tangazo. Kwa hivyo vitu vinapita hewani hewani, hawana chochote. Yaani kameramani akija kutunzwa siku hii ametunzwa, basi anadakishwa laki, ananunuliwa kompyuta, na kompyuta yenyewe ananunuliwa baada ya miaka 5 ndo anakumbukwa tena. Sasa hawa makameramani hawa, mimi naweza nikasema kazi yao ni kubwa kuliko hata wanaosema, kwa sababu makameramani kima cha chini huwa hawalali mpaka usiku kurusha video kama hizi, na watu wanafurahia kazi kama hizo. Kwa hiyo mara zote tunasema kuhusiana na watu wa media hawakumbukwi, lakini hawa wangerusha vile vikatuni katuni, wangerusha vile vikatuni katuni, wangekuwa wanapata viewers wengi, wangeweza kurusha upuuzi upuuzi. Lakini media zao wapi bwana, zinarusha dini, zinarusha matukio kila kukicha. Na kuna baadhi ya kamera hapa zina zaidi ya miaka 20 online zao, mtu kajifungulia mwenyewe online, mtu kajinunulia. Ukiona unaona hii ni nini, Kamera mpaka inatisha. Hakuna mfadhili, yani mtu ndo ananunua mwenyewe, anajivikiviki, mara kaenda kununua, mara betri imeungua, mara kaenda kununua. Sasa bahati nzuri kwa Dar es Salaam, waandishi au warusha habari za Kiislamu wanajulikana. Nani asomjua Sheikh Omar Bakari Almas? Online yake kongwe. Usipomuona Kishki kule, utamuona Osman Mali, utamuona Mohamed Idi, utamuona Osman Michael, utamuona sijui Mziwanda, utamuona Walidi, utamuona nani. Umeona kitu kama hicho? Au muone Diamond wala nani online. Sasa wanaomiliki online hii, anayemiliki online ya Omar Bakari Almas, yeye mwenyewe ni mzee mtu mzima kweli kweli, na hata ana matatizo ya miguu, lakini popote pale anapambana, anarusha hutuba kweli kweli za mashehe. Kamera yake ikifa, yeye mwenyewe anapambana mwenyewe, anainunua. Kwa hiyo siku akishindwa hawa ndo tumeshindwa. Kwa hiyo vile vile mimi zamani nilitiania, lakini bado nia yangu inaendelea. Naona haya linoa langu limechoka, naona haya maana ni kamongo. Lakini zamani nilisema japo sio ahadi, nilitiania kwamba basi angalau wawe na kigari chao. Nikasema siku moja takuja kuwapa gari Mungu akinipa. Ile nia yangu inaendelea, ingekuwa ahadi mtihani. Tena nilikuwa nafikiria labda Alphard, sasa hivi wakipata kama Costa, burudani kweli wallahi. Wakienda huku wakirudi huku, umeona mambo haya. Kwa hiyo mnaweza mkaleta gari kutoka Uingereza huko, wale makameramani wako hawa, na gari nzima itakuwa na logo za kamera zao.
Sallallahu alayhi, sallallahu alayhi. Allahumma salli alayhi.
Itakuwa mbele kule Mtoro online, huko nyuma Link online, Swahili online, na online nyingine kongwe sana, Adelink.
Sallallahu
Adelink ifuatilieni sana mabwana. Hii online ya Adelink ina kiti chao mbinguni, wenyewe wanasemaga hivi. Adelink siku ya mwanzo inakuja kuni rekodi, sina hata shilingi. Lakini pia kuna online moja, hata ifanye maajabu gani, hii online bado hii itakuwa ni mtoto wa nyumbani, inaitwa Masjidi Mtoro Online.
طيب.
sallallahu alayhi.
طيب.
Hii Masjidi Mtoro Online imefanya kazi kubwa sana.
طيب.
Binafsi siitoi shukurani, online nyingi zimenyanyua, lakini ukweli Mtoro ndo chanzo kikubwa sana, na Mtoro imezaa Qiblatain Online TV, Mtoro imezaa Osman Michael Online TV. Umeona eh? Mtoro inafanya kazi kubwa sana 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 kabisa.
Ametuzwa huko.
Umeona vitu hivi?
طيب.
Kwa hiyo Mtoro naye ifikiriwe kwa jicho la rehma. Lakini kuna Darasa Online TV, lakini pia kuna Makiri Online TV, lakini kuna online ya siku nyingi sana inaitwa Akasha Online TV.
طيب.
Hii Akasha hii habari zake nzito, yenyewe iko Kenya, lakini kila kukicha matukio ya TZ lazima iarushe, lazima iarushe.
طيب.
Kwa hiyo hizi online habari zake nzito. Lakini sasa Mgwao Jusa Online TV kuna ZVP, kuna ZVP. Hii ZVP hii nafikiri itaenda pepo ya Firdausi kabisa. Inafanya juhudi ya hali ya juu sana.
ما شاء الله.
Ni online haina kinyongo, hata uipige kirungu itakusapoti tu. Habari zake nzito, pamoja na Alkhair, lakini na online nyingine inaitwa Riyadh Online TV.
آية
Riyadh Online TV, lakini pia na Babdeo Online TV. Hii Babdeo habari zake nzito, inapambana hiyo nayo.
Sasa Waislamu wenzangu mliokuwa nje huko, Waislamu wenzangu mliokuwa nje, kuna Masjidi Songea pia ya msikiti kabisa, Songea Online TV. Sawa jamani eh? Ehe. Sasa Waislamu mliokuwa nje huko, online hizi nilizozitaja zifikiriwe, yani hata upati tabu ya kuzitafuta. Ukiingia kwenye online, angalia pale, utaona tu namba zao, wapigie, alafu muulize, bwana nini bwana, wewe ndo fulani ndo mmiliki. Hata usiongee naye maneno mengi, mwambie tu kuna kamilioni katatu na karusha huko, sawa eh? Ila umwambie kabisa kama ni zake peke yake mpe yeye, sawa eh? Kama si zake peke yake ni za kugawana, zipitishe kwa Osman Maiko kwanza, au zipitishe kwa Sheikh Saimu Gwao, au zipitishe kwa Omar Bakari. Yoyote unaweza ukampitishia, lakini hawa ni wazee, na kwa wazee wana hekima, na kwa ikhlasi yao wanaweza wakasusa wasichukue hata shilingi wakawaachia wengine kwa ucha Mungu waliokuwa nao. Kwa hizi online hizi, kwa maneno haya niliyoyasema, angalau nipate hata comment za kusapotiwa kwamba shekhe, leo umezipromo hizi online, mimi kingepatikana kijigari tu hivi au hata milioni 20 hivi kwa ajili ya waandishi. Ni ndogo kwa vifaa vyao, lakini watapiga hatua hatari. Baada ya hapo ni kusema chakula, lakini Fatiha ya Sheikh Rahman pengine ana neno. Mzigo wa majusu mwambie hapo. Taaliki yako namna kasufa yako
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى نية القبول والتيسير والعسير، وإلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم.
sawa sawa, shika funguo.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.